Sasa kama umefanikiwa kupita katika mitandao ya kijamii hususan wa Instagram, utakuwa umekutana na baadhi ya video clip, lakini pia baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikimuonesha Rayvanny pamoja na Fahyma. Hawa watu walishawahi kuwa katika mahusiano kabla ya sasa ambapo wana trend, au sio? Lakini pia wameweza kupata mtoto mmoja na baadaye kukawa na skendo nyingi kuhusiana na Rayvanny kutoka na Paula. Ukweli ukaja kudhihirika live kwamba Rayvanny anatoka na Paula. Sasa kukawa na ukimya fulani hivi katika siku za hivi karibuni, kwa maana ya mwishoni mwa mwaka 2022 Rayvanny hakujulikana anatoka na nani katika mahusiano, lakini tulishuhudia tu kwamba Rayvanny na Paula tayari kuna kitu ambacho kipo katikati yao ambacho tayari kimewatenganisha. Na hata majuzi hapa tumeshuhudia posti nyingi ambazo zilikuwa zinasema kwamba Paula kafunga ndoa, na watu waliamini kutokana na namna ambavyo zile picha zilikuwa zikisambaa kwa kasi, lakini pia caption ambazo alikuwa akiziweka Kajala mwenyewe kama mama wa mtoto huyo Paula, au sio bana? Sasa juzi hapa zimetrend video na pic ambazo zikimuonesha Rayvanny pamoja na Fahyma, na hii ilikuwa ni moja ya promo kuhusiana na ngoma ambayo Rayvanny ameitoa inayokwenda kwa jina la Forever, ambayo ameipublish jana tu, na kufikia sasa ina zaidi ya viewers milioni, na ni moja ya smash hit kiukweli, imekuwa ikipendwa sana na watu. Kwa hiyo katika namna kuipa promo ngoma hiyo, amemgusa mwanamke wake Fahyma, na wameonekana wakiwa wote katika mazingira tofauti tofauti. Na hata posti katika Insta story yake Rayvanny aliyoiposti ilikuwa ikionyesha Fahyvanny alikuwa amelala kitandani, lakini pia Rayvanny akimwambia Fahyma kwamba ngoma ambayo wameipublish wametumia nguvu, lakini pia amehappen mwanamke huyo, imefikisha zaidi ya viewers milioni katika mtandao wa YouTube. And then kukawa na baadhi ya pic tofauti tofauti katika kurasa zao za Instagram zikionyesha namna gani ambavyo mahaba yako moto moto. Sasa kama ambavyo nimesema awali kwamba Rayvanny na Fahyma sasa hivi mahaba yao ni moto moto, kuna video clip ambayo inatembea katika mtandao wa Instagram ikimuonesha Paula akiwa na Marioo, na ni moja ya videos ambazo imekuwa kubwa kutokana na namna ambavyo watu wameipokea. Watu walikuwa hawategemei kuona Paula akiwa na Marioo, na imekuwa ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Na katika video hiyo ambayo ina trend inaonyesha kwamba Marioo pamoja na Paula wamekaa katika mazingira fulani hivi wakiwa wanapata juice, lakini pia tukiangalia namna ambavyo walikuwa wamevaa, Marioo amevaa nguo ambazo zote ni black, lakini pia amekula cape fulani hivi, lakini pia ukimwangalia Paula akavaa black na kala cape fulani hivi, au sio bana? Kwa hiyo unajua kabisa watu hawa walikuwa wamejiandaa kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia inawezekana ni kazi ambayo inategemewa kutoka, ama pengine kuna project mpya ambayo inakuja. Kama unavyojua Marioo ni msanii, ni artist, anaimba, lakini pia Paula unajua ni model, ni mwanamke fulani hivi mzuri, anaweza akafit katika engo yoyote ile ya kuwa video vixen. Lakini pia inawezekana pengine naye ana project yake ambayo ameweza kumshirikisha Marioo. So hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzidiscuss na kujaribu kuona kwamba kuna nini ambacho kipo kati yao. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na ni kitu ambacho hakikutegemewa kama wanaweza wakawa katika mazingira kama haya, kwa sababu kulikuwepo na distance kidogo kubwa kati ya Marioo pamoja na Paula. Na kwa nini hiki kitu kimehappen baada ya Rayvanny na Fahyma kuposti baadhi ya clip za video kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii? Inawezekana ni swali ambalo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba inawezekana swala hili limekuwa kama kisasi hivi. Kwa nini clip hii ya Paula na Marioo imetoka baada ya clip za Rayvanny pamoja na Fahyma? Kwa hiyo unaweza kuona kuna battle fulani ambalo linaendelea kati ya wawili hawa, au sio bana? Hapa namzungumzia Paula pamoja na Rayvanny, lakini pia lazima tuwahusishe Fahyma pamoja na Marioo kwa sababu tayari wameshaingia katika battle hili, battle ambalo mwanzo lilikuwa kama la watu watatu, kwa maana Paula, Rayvanny na Fahyma, lakini pia sasa hivi limekuwa ni la Marioo, Paula, Fahyma pamoja na Rayvanny. So watu wengi na mashabiki wamekaa mkao wa kutulia kuona nini ambacho kita happen, lakini pia hata kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole, kama unavyojua ni mtu wa udaku udaku, ni mtu ambaye mara nyingi vitu kama hivi unavipata kutoka kwake. Ameweza kuposti picha ambayo ilikuwa ikionyesha namna gani Paula ameweza kumfollow Marioo, lakini pia Marioo ameweza kumfollow Paula, au sio bana? Na akaambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema, jamani, hili penzi lina miezi 8 kama mlikuwa hamjui.
Ninajua nisemacho na tunamzalia mtoto wa kwanza, au sio bana? Kwa hiyo hiyo ni posti ya Juma Lokole kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, yeye akaamua kuleta ya kwake kutokana na ambavyo sisi tunamjua Juma Lokole ni mtu ambaye anafukunyua vitu, na mara nyingi of course amekuwa anavifahamu vitu hivi kutokana na ukaribu ambao tayari yuko nao na baadhi ya maartist, lakini pia baadhi ya macelebrity kama vile Paula na wengine kibao, au sio bana? Sasa wewe una mtizamo gani? Unafikiri hiki ambacho kinaendelea ni kama kisasi, ama unafikiri clip ya video ambayo inasambaa ikimuonesha Paula pamoja na Marioo kuna kazi ama project mpya ambayo inaandaliwa kati yao? Weka mtizamo wako kwenye comment section na wewe tuambie nini ambacho unafikiri kipo. Inawezekana ni battle kati ya familia hii ya Marioo pamoja na Paula na Rayvanny pamoja na Fahyma, au sio bana? So tuambie kupitia comment section, lakini pia nikukumbushe tu kama huja subscribe kuhakikisha umefanya hivyo kuruhusu taarifa kila wakati, lakini pia kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram kwa maana ya Voice of Siraji underscore, lakini pia ule wa Mwendokasi TV. Mimi ni Voice of Siraji, I'm signing out.